Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia unaweza kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine. Mambo vipi, mambo vipi, ni mimi Hakim Shakuru. Leo nakwenda kukuletea jinsi gani unaweza kutengeneza juisi ya maembe ukiwa nyumbani. Hii ni juisi murwa na tamu kweli kweli. Haya, hatua ya kwanza, chagua maembe yaliyoiva vizuri. Hakikisha maembe yako yamekomaa na bado yameiva. Hii itakusaidia kuweza kutengeneza juisi ambayo itakuwa ni tamu na wewe ukiinywa ama na familia yako ama na ndugu zako wataweza kuifurahia. Hatua inayofuata, osha maembe yako vizuri. Unaweza kuyaosha kwa maji ya uvuguvugu ili kuweza kuua bakteria. Hatua inayofuata, katakata vipande vidogo vidogo. Tahadhari, wakati wa kukata kuwa makini, kwani unaweza ikakupelekea kujikata vidole. Hivyo kata vizuri kwa umakini na vipande vidogo vidogo, ili pia iwe rahisi katika hatua ya kwenda kufanyaje, kublend. Katakata vipande vidogo vidogo, tayarisha tayari kwa baadaye ili uweze kuviweka kwenye blender. Hatua inayofuata, viungo ambavyo utaenda kuviweka, unaweza kuweka tangawizi. Katakata vipande vidogo vidogo pia katika tangawizi ili iweze kufanyaje, kublend vizuri. Chukua vitu vyote nilivyokuambia, weka katika blender tayari kwa kuanza kusaga. Chukua blender yako, anza kusaga vitu hivyo nilivyokuambia kwa muda kiasi, inategemea sasa na unasaga kwa dakika ngapi ni wewe, ila kikubwa zingatia mpaka juisi igeuke na kuwa rojo. Na baada ya juisi yako kuwa rojo, unaweza kuongeza maji ya uvuguvugu katika juisi yako. Hii itakusaidia kuweza kupata juisi nzito. Baada ya kufanya hivyo, mimina sukari yako katika juisi yako, koroga mpaka sukari iweze kuyeyuka. Na baada ya sukari kuyeyuka, ichuje juisi yako vizuri, na sasa juisi yako utaweza kuifurahia. Kama unavyoiona hapo pichani. Karibu sana. Tunakuomba endelea kufuatilia makala zetu, na pia usahau kusubscribe kwenye akaunti yetu kwa ajili ya kuweza kupata matukio mapya na habari mpya. Asanteni sana. Ni mimi mtangazaji wenu Hakimu Shakuru. Asante.